Stella Nyanzi alikuwa mtuhumiwa katika mojawapo ya kesi iliyofuatiliwa na wengi nchini Uganda pale alipodaiwa kumuita Rais Museveni na mkewe Makalio. Baada ya makabiliano makali mahakamani, kesi ilifutwa dhidi yake, akaachiliwa huru. Ilikuwa bahati kwa Nyanzi kwa kuwa alikuwa na wakili shupavu. Lakini je, huyo wakili ni nani? Kutana na Isaac Ssemakadde.
I help fashion sentiments for change
Ninajaribu kuangazia kauli kuleta mabadiliko mahakamani hivi kwamba kauli zilizoshutumiwa sasa zinakubalika.
within the four corners of a legal pleading, such that what was laughed at yesterday is the acceptable standard today.
Ssemakadde mwenyewe ni muasi, hali inayoanzia mavazi yake. Katika mitaa ya Kampala huwezi kujua kwamba yeye ni mwanaharakati shupavu wa haki za binadamu, ndivyo anavyopenda.
It eases investigation, it eases access to information, it eases interviewing, breaking the ice.
Inarahisisha uchunguzi, upatikanaji wa taarifa, mahojiano hunipa utulivu, ninaweza kutembea bila ya kutambuliwa, ninatangamana vyema na watu.
You easily trusted. It gives me comfort. I can walk easily.
Ninajaribu kuangazia kauli kuleta mabadiliko mahakamani hivi kwamba kauli zilizoshutumiwa sasa zinakubalika.
I don't attract unnecessary attention to myself. I blend in quite easily. I do my work
Mitaani Ssemakadde anaweza kuonekana mtu wa kawaida, lakini katika mahakama za Uganda mtindo wake wa mavazi haukubaliwi.
without interruption. My colleagues have always labeled me. They have always found a label for me.
Wenzangu huniita mwanaharakati aliye tofauti, kana kwamba vitu hivyo ni vibaya.
Activist, nonconformist, different, as if these are bad things.
Tunapaswa kubadili mtizamo wa kutaka sote tufanane na tukubali utofauti.
We should abandon this desire for sameness and celebrate difference.
Hiyo ndiyo maana ya demokrasia.
That is what democracy is about.
Lakini rekodi ya Ssemakadde mahakamani ndiyo hujieleza yenyewe.
Kuanzia mifumo ya mahakama hadi wananchi nchini humu, sote tuko mashakani. Nini uhalisia wa sentensi hii?
Wakili huyu hufuatilia pia kwa karibu mijadala kwenye runinga. Ssemakadde alikabiliana na mbunge aliyetaka sheria iwekwe kudhibiti mitandao ya kijamii. Vijana wengi Uganda huamini kwamba wakili huyu huwawakilisha. Iwe mahakamani au mtindo wake wa mavazi unaokaidi tamaduni zilizopo, Ssemakadde anawahimiza Waganda kubadili hali ya sasa.
Content
Kulingana naye, kutetea haki za binadamu huanza kwa kuwa na mtindo wako maalum.
Flamboyant hair, flamboyant costumes, flamboyant
Mtindo maalum wa nywele, wa mavazi na wa namna unavyofanya kazi ni muhimu katika kukiunda kizazi kipya kitakachosema la, tunaweza kufanya mambo kwa njia tofauti.
methodology is significant in recruiting of the next generation that will say no, we can do it in a different way.
Far removed from the maddening crowd.